Kuna dogo fulani anafanya vizuri sasa hivi wanamuita Dogo Rema, si ndio? Lakini kuna baadhi ya interview ambazo nilizifuatilia za watu ambao wanajitafuta. Kuna mmoja aliwahi kusema kwamba inakuwaje Watanzania wanampa support msanii ambaye hajui kuimba na wanaachana na sisi ambao tumeaso miaka mingi mpaka dakika hii. Kwa upande wako kwanza, wewe Dogo Rema ni msanii wa namna gani?
Unajua kwenye maisha Mwenyezi Mungu anapenda sana kupitisha ule udhaifu. Yani watu ambao ni wadhaifu.
Gala vibe ya Gala.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Yani anapenda sana yani vile vitu vidhaifu anapenda sana kuvipa nguvu viweze kuonekana the best. Kwa sababu kutaka kuangalia nyimbo ya Dogo Rema haina quality yoyote. Umeelewa vizuri? Lakini sasa ukitaka kuangalia ni mziki ambao unapendwa sana. Jiulize kwamba wewe mziki wako ambao una quality mbona huonekani popote, hausikiki?
Ana EP lakini ya mtu si nyau sasa hivi na quality kapiga pale Pluto kwa Stokiz. Yes.
Kwa sababu noma, yani yule dogo ni dogo fulani ambayo yani unajua mara nyingi sisi watu ambao hatujiwezi katika kuimba na kuandika huwa tunajiwahi mapema sana. Yaani wale watu ambao wanajua sana kuandika sana huwa wanajiamini sana, wana kiburi sana wale watu. Umeelewa? Kwa sababu unajua muda wote nitabadilisha hii nyimbo, nitafanya hichi, nitaika hichi. Lakini sisi janja janja. Yaani kwanza kabla yani tukirekodi vocal moja tu. Leo mbinguni leo producer usifute hiyo, iache kwanza. Umeelewa?
Okay, yes.
Lakini wanaojua kwamba ifute kabisa hiyo nitapiga nyingine. Ila sisi hatuwezi kufuta kwa sababu sisi bwana tuna target zetu.
Yes.
Kwamba kila mtu apendwe, kwamba kila mtu apendwe kwa nafasi yake anayofanya, kwamba kizuri pia kinaweza kuuzika na kibaya pia kinaweza kuuzika, kwa sababu utakuangalia watu ambao ni wabaya sana katika dunia ndio wanazidi kupata engagement kubwa sana. Na wewe ambao uko noma sana unaona the best bado huonekani. Kwa hiyo inabidi appreciate kitu cha mtu anachofanya, kwa sababu Rema anafanya vizuri na muziki wake huo mbaya unauona wewe. Kwa hiyo pia Rema pia kuna watu ambao wanatamani kufanya nao kazi kwa sababu ya muziki wake huo Mbaya.
mbaya.
Ila ni muziki ambao umeweza kupata nafasi kwamba unaimbwa hata na watoto wadogo, kwa sababu wao wanauona the best kwa sababu anafanya noma.
Yeah. Na
Kwa hiyo pia anafanya noma kwenye nafasi yake.
Okay.
Kwa hiyo Dogo Rema ni noma pia.
Okay. Umeanza.